Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukiwa tunaendelea katika kutaja kauli za wale wanaoona kwamba tusizungumzie tofauti kati ya sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Sheikh akaendelea kwa kusema, Sheikh Ahmad al-Khalili, waqad ishtadda inkar al-faylasuf Ibn Rushd ala man khada fi hadhihi al-mas'ala wa bahatha an as-sifat hal hiya ainu adh-dhati au ghayruha. Na mwanafalsafa Ibn Rushd amekemea vikali kabisa kila yule ambaye amezama katika masala haya na kuchambua kwa kusema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, au kusema kwamba sifa zake ni kitu chingine kisichokuwa yeye. Wa'adda dhalika min albid'i allati hadathat, na akalifanya swala hili la kujadili dhati ya Allah kwamba ni katika bid'a zilizozuka. Wa kana mimma qalahu fi ilzami al-ash'ariyyati alqa'ilina bi annaha za'idatun ala adh-dhat bi anna, na katika aliyoyasema akiwa anakusudia kuwafunga Ash'ariyya ambao wanasema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chingine kisichokuwa dhati, kwamba yalzamuhum ala dhalika an yakuna alkhaliqu jisma. Kwa kauli yao hii wanayosema kwamba sifa za Allah ni kitu chingine kisichokuwa Allah, itakuwa ni lazima awe muumbaji ambaye ni Allah awe umbo, liannahu yakunu hunalika sifatun wa mawsuf wa hamilun wa mahmul, kwa sababu itakuwa tutakapokuizungumzia dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa kauli hii, itakuwa tunazungumzia vitu viwili. Tunazungumzia msifiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na tunazungumzia sifa atakazosifiwa Allah. Tunazungumza aliyebeba sifa zile na tunazungumzia zile sifa ambazo zimebebwa. Wa hadhihi hiya halul jism, na hii ndio hali ya umbile lolote lile. Umbile lolote lile kuna dhati halafu kuna na sifa, ni vitu viwili tofauti. Kisha akasema wadhalika anna dhata la budda an yaqulu innaha qa'imatun bidhatiha was-sifatu qa'imatun biha, au yaqulu inna kulla wahidin minha qa'imun bidhatihi. Na ufafanuzi wa maneno haya ni kwamba ni lazima tu watasema, wakija wakizungumzia dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tu watasema hii dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala inajitegemea katika kuwepo, na sifa alizosifika nazo zinategemea uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ili zipatikane hizi sifa, au waseme dhati ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kila kimoja katika viwili hivi kinajitegemea chenyewe, hakihitaji mwingine. Wakisema kwamba kila kimoja katika viwili hivi kinajitegemea chenyewe, anasema fal alihatu kathira, kwa hivyo miungu sasa itakuwa ni mingi, kwa sababu Mungu ni yule ambaye anajitegemea mwenyewe, hana shida ya chengine. Sasa ikiwa kati ya hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kila kimoja katika hivi kinajitegemea chenyewe, ina maana kila kimoja kitakuwa ni Mungu.
Kwa hivyo kutakuwa kuna Mungu sifa, kuna Mungu uwezo, kutakuwa kuna Mungu kusema, kuna Mungu kuweza, kuna Mungu kuona, kuna Mungu kusikia, kuna Mungu uhai, kuna Mungu chungu nzima itakuwepo, alafu kuna Mungu dhati yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Au ahaduhuma qaimun bidhat wal akharu qaimun bilqaimi bidhat, au waseme kimoja kinajitegemea chenyewe na chengine kinategemea uwepo wa hichi kinachojitegemea chenyewe. Faqad aujabu an yakuna jauharan wa arada. Sasa hapa itakuwa ni lazima ipatikane jauhar. Jauhar ni kitu chenyewe, wa arad, arad ni pambo. Lianna aljauhara huwa alqaimu bidhatihi wal aradu qaimun bighairihi, kwa sababu jauhar ndiyo inayoweza kusimama kwa kujitegemea yenyewe, lakini arad, pambo, haliwezi kujitegemea lenyewe. Ni lazima ipatikane jauhar kwanza, ndipo hili pambo lije lionekane. Ni lazima apatikane mtu ndio apatikane macho, upatikane usikivu, ipatikane elimu, ipatikane nguvu, ipatikane kusema. Lazima ipatikane nyumba ndio itapatikana rangi nyeupe, nyekundu, nyeusi, buluu, kijani, kama hivyo manake. Walmuallafu min aljauhari walaradi jismun daruratan, na kitu chochote kile ambacho kuundika kwake kunatokana na jauhar na arad, kitu hichi kitakuwa ni umbile lazima. Maneno hayo ukiyataka rudi katika kitabu cha Ibn Rushd Ahmad Ibn Muhammad Abul Walid, Al-Kashfu an Manhaji al-Adillati fi Aqaid al-Millah, ukurasa wa 134, Markazu Alwahdati Alarabiyya, Beirut, tab'a ya kwanza mwaka 1998 miladia. Wa ankara kadhalika qawl almu'tazila bi anna adh-dhat was-sifat shay'un wahid. Vile vile akapinga kauli ya Mu'tazila kusema kwamba dhati ya Allah na sifa zake ni kitu kimoja. Nadharan lianna min almaarif alawwal anna alilma yajibu an yakuna ghaira alalim, kwa kuangalia kwamba katika maarifa ya mwanzo mwanzo ambayo kila mtu anayajua ni kwamba tunapotaka kuzungumzia vitu viwili, kwa mfano elimu na mwenye elimu, ni lazima itakuwa elimu siye mwenye elimu na mwenye elimu si elimu, ni vitu viwili tofauti. Mithlu an yakun al-abu wal-ibnu ma'nan wahid. Ikiwa tutataka kusema kwamba elimu ndio mwenye elimu, basi na tuseme tu kwamba baba na mwanawe ni kitu kimoja. Wa huwa ba'idun anil jumhur wat-tasrihu bihi bid'ah. Na hizi elimu hizi ni vigumu sana kufahamika na kila mtu na kuziweka hadharani watu wote wakazisikia, hii ni bid'a. Wa khallasa min hadha ila alqawl bi annahu yajibu an yu'allama aljumhur min amri hadhihi as-sifat ma sarraha bihi ash-shar'u faqat. Akaishia kwa kusema kwamba ikiwa tutataka kuzifundisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi sifa hizi ikiwa tutazifundisha mpaka kwa wasiokuwa na elimu, basi wasiokuwa na elimu wapewe zile sifa ambazo sheria imeruhusu tu basi. Wa huwa li'tirafu biwujudiha duna tafsili al-amri fiha, nayo ni kukiri uwepo wa sifa hizi bila ya kuingia ndani kutaka kuzichambua. Kitabu hicho hicho rudi ukurasa wa 134 na 135. Insha Allah tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.